Karibu sana kwenye Mr. Info with, na leo niko na Snura. Snura yeye anakwenda kutufungia mwaka kwa upande wa wasanii ambao wanafanya singeli vizuri kabisa, lakini ni mmoja wa wasanii ambao pia mi napenda vile ambavyo anajua ana nini, yani ana ile kitu kinaitwa ana target, yani unaona kabisa ngoma zake wakati ambao anauachia ndio wakati ambao pengine mashabiki walimisi zaidi. Unaweza kuona anaweza kakaa kimya muda mrefu afu baadaye anakuja vup anateka habari zote mjini zinatokea kwa Snura. Na leo niko naye of course kwenye exclusive for the first time, ndo uko hapa Zamaradi TV eh?
Yeah.
Na hamwezi amini kilichotokea hapa ni kwamba si mnafahamu vile viti vyetu ambavyo tunakaa kwenye seti yetu, vile viti Snura ameshindwa kukaa, yani viti vimekuwa vidogo, alafu jamani, kwa hiyo ikabidi sasa tufanye namna tu ili mradi jambo liende. Kwanza mambo vipi?
Fresh inakuwaje?
Ah, fresh sana, hongera sana na karibu sana Zamaradi TV.
Mimi nashukuru sana kufika Zamaradi TV, ndio kwa mara yangu ya kwanza.
Yeah. Oh yeah.
Pia niwape hongera. Aisee, pazuri sana sana sana.
Thank you so much.
Mmejipanga, mko vizuri sana.
Yeah. Tuko vizuri eh? 2020 ni mwaka ambao watu wengi historia yao ina mikasa tofauti. 2020 ni mwaka ambao 2020 ni mwaka ambao watu wengi historia yao ina mikasa tofauti tofauti. Kuna vitu vingi vimetokea, na nataka kufahamu kwa upande wako 2020 umekuwa ni mwaka wa aina gani, na ndo tunaumaliza huu.
2020 kwangu, kwanza namshukuru Mungu ni mwaka mzuri sana sana. Nimefanya mengi mazuri, nimefanya mengi ya ndoto zangu pia.
Oh yeah.
Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu kwa hilo. Na siku zote panapokuwa na zuri, wakati mwingine pia baya linakuwepo. Hatuwezi kusema kwamba huu mwaka ulikuwa na mazuri, hakuna baya kabisa, hapana. Na baya ambalo naweza nikalizungumzia labda kubwa ni lile janga la corona.
La corona.
Lile janga la corona wakati mwingine lilifanya watu, ama na mimi pia nilipitia, hata kama pengine sikuwa na hiyo corona, ila kwa kipindi kile tulioumwa wote tulipitia ugonjwa unaitwa hofu. Ni ugonjwa ambao ulinipelekea hadi kukata tamaa kabisa ya kuishi kabisa.
Yeah.
Yaani kwa nilichokipitia nilifika hatua nikakata tamaa, nikasema sasa mimi ndo naenda.
Ukawa unajiuliza nitatoboa 2020.
Kitu ambacho si yeah, yani kitu ambacho sikuwahi kupitia hali hiyo kwenye maisha yangu. Nimeipitia mwaka huu 2020. Kwa hiyo niseme kwa upande wa ambalo si zuri ni hilo, lakini mengine yote alhamdulillah Mwenyezi Mungu anasaidia.
Umekuja kufanya mwezi Oktoba vizuri kabisa kwa kupiga kura ambayo ni haki yako kikatiba. Nataka kujua ni namna gani ambavyo unaweza ukaizungumzia shavu la kupata kuperform kwenye kampeni ya Chama cha Mapinduzi, shows nyingi zaidi, lakini pia siku ambayo ulivalishwa kofia na mheshimiwa ile ilikuwaje?
Ni hatari ile, ni historia. Ni historia sana kwa sababu kwanza wakati nimepata deal ya kwenda ku perform kwenye kampeni, kwa sababu haikuwa rahisi kwamba kila mmoja anaweza kushiriki kwenda na msafara wa rais kufanya kampeni na nini. Ile ni heshima kwanza, ni heshima kubwa sana.
Yeah.
Kwa hiyo nilipopata heshima hiyo ya kuchaguliwa kwenda kufanya kampeni, nilifurahi mno mno mno. Ukiachilia kwamba mi pia ni kada wa muda mrefu na nilijipanga na nyimbo, mavazi na kila kitu, lakini pia ilikuwa bado unaweza ukaenda na unaweza usiende.
Yeah. Ama usiende.
Ya. Kwa hiyo nilipopata nafasi kwamba naenda, nilifurahi kwa sababu niliona sasa natimiza.
Ndoto zako.
Kwa sababu ukiachilia kwamba mimi ni msanii na kwenda kuburudisha, pengine hata nisingekuwa msanii ningeweza kufanya kampeni kwa namna nyingine, kwa sababu pia ni kada na nilikuwa natamani rais wetu ashinde pia, arudi tena na arudi kwa kishindo, sio kwa kawaida.
Yeah. Kuonesha, aone pia.
Basi nikaingia kwenye listi ya watu ambao tulizunguka na Mheshimiwa Rais, tukaenda show ya kwanza tumefanya Chato, nakumbuka nilianzia Chato. Tukaja Bukoba, nakumbuka wakati tuko Bukoba Alikiba ndo alivalishwa kofia.
Oh yeah.
Nimeshuhudia akivalishwa kofia Bukoba mjini.
Na ulijisikiaje ile kumuona Alikiba anavalishwa kofia kama msanii wa pekee katika hiyo tupo ambayo nyewe mlikuwepo?
Mimi kwa akili yangu nilivyoiweka, ya kibinadamu nilivyoiweka, kwa sababu walikuwa Alikiba sio wa kwanza, walishavalishwa wengine, alafu akavalishwa yeye.
Yani ile kibinadamu Yeah. Walishavalishwa wengine.
Kwa moja kwa moja, kwanza nilikuwa najua labda pengine watavalishwa watu watatu mara ya kwanza. Nilijua atavalishwa Diamond, Harmonize na Alikiba.
Kwa nini wao?
Nilihisi hivyo.
Kwa nini ulihisi hivyo?
Ya, ukweli uko wazi. Unajua kwenye sanaa yetu tuna madaraja. Huo ni ukweli, tusibishe. Kuna wale ambao ni top wako juu kabisa, kuna wengine wako katikati, kuna wengine wako chini. Kwenye sanaa pia tumepishana. Wote hatuko level moja.
Huo ndo ukweli. Wengine ni level yao iko juu zaidi, wengine katikati, na itaendelea kuwa hivyo. Usishangae aliyekuwa juu zaidi akateremka, aliyekuwa kati akaenda juu zaidi, aliyekuwa chini akapanda, ndo mziki uko hivyo.
Yeah.
Kwa hiyo kwa kipindi hiki ni kwamba hao niliona kwamba wako kwenye level ya juu, umeshanielewa?
Wako kwenye level, ni wasanii ambao wanazungumziwa sana.
Ehe. Na hata pia yes, hata kuzungumziwa wanazungumziwa sana.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nikajua labda wanavaa hao tu. Tumefika Biharamulo baada ya kutoka Bukoba mjini, akavalishwa kala.
Mm. Kala Jerumani.
Kwa hiyo nikavunja sasa ile nilikuwa nawaza
Uko na hadi kala huyu we.
nikawaza nikasema kumbe anaweza vaa msanii yoyote lakini sio wa kike.
Yoyote. Mm. Mm.
Nikaiseti tena hivyo akili yangu.
Mm.
Nikaa najua pa wanavalishwa wasanii wa kiume, wasanii wa kike, sidhani kama wasanii wa kike mheshimiwa anaweza akawavalisha kofia.
Mm. Mm.
Nikaa nahisi hivyo. Tumeenda Kigoma, tumetoka Kigoma tumekuja Urambo. Tulipofika Urambo, na mara nyingi nilikuwa napata nafasi ya kuperform mbele ya Mheshimiwa Rais kabla hajaondoka.
Mm. Kabla hajaondoka.
Tena nakumbuka hiyo show ambayo Kala alivaa kofia, Mheshimiwa Rais alipofika tu, mimi ndo msanii wa kwanza kupanda kuperform.
Mm.
Rais akanyanyuka akawa anacheza.
Akawa anacheza.
Ehe. Nikasema alhamdulillah, ni hatua kubwa.
Mheshimiwa leo akasimama.
Mheshimiwa Rais kusimama kucheza wimbo wangu akaenjoy vile ni kitu kikubwa sana, sio kidogo.
Mm.
Mimi nimemburudisha, nashukuru. Tulipofika Urambo pia nikapata nafasi, Mheshimiwa Rais alipofika mimi ndo nikapanda kwenda kufanya show. Kwa wakati naimba ndo yeye nilikuja kuona baadaye kwenye clip, maana pale mimi nilikuwa sioni chochote.
Mm. Mm.
Nikaona mheshimiwa alikuwa anaongea pale na Polepole.
Ananong'onezana.
Baada hapo nikaona mtu kaja mbele yangu akaniita, natakiwa kwenda kwenye jukwaa ambalo yupo Mheshimiwa Rais.
Mm. Kwenye stage kubwa. Mm.
Kiukweli, light kama ningeitwa baada ya kumaliza kuperform, nahisi miguu yangu ingegongana sana. Yaani miguu yangu ingegongana mno, ningetetemeka sana kwa sababu kwanza mimi ni mtu wa aibu.
Mm.
Ila ninapokuwa kwenye kazi, huwaga kama si kuna kitu gani kinanijia, nakuwa na ujasiri mkubwa sana kwa chochote ambacho kitatokea.
Mm. Mm.
Ila kwenye maisha sasa ile kawaida kwamba ndo nimeshatoka kwenye stage niko kawaida, huwa na aibu sana.
Mm.
Yanaweza hata wakakaa wanaume hivi mimi kukatiza nisiweze. Na yani naona aibu tu hivi. Kwa hiyo yani ingekuwa nimeitwa wakati nimemaliza kuimba, aisee ingekuwa ni mtihani, lakini nashukuru niliitwa kati kati naimba. Kwa hiyo nilipanda kwenye jukwaa huku naimba, mpaka navalishwa huku naimba, mpaka namaliza kuvaa nashuka huku na...
Mm. Ukiwa na energy ile. Mm.
Kwa hiyo nilikuwa na ile hali ya kujiamini sana.
Mm.
Mpaka nimeingia kwenye gari na ile kofia ndo sasa nasema mimi navalishwa kofia, afu ni mwanamke wa kwanza. Yaani nilikuwa nahisi labda wanawake hawavai.
Yeah.
Ni kitu kikubwa sana ambacho amenifanyia Mheshimiwa Rais.
Mm.
Ni historia kwangu kwa sababu haipingiki. Nimekuwa ni mwanamke wa kwanza kuvalishwa kofia na rais duniani, naweza sema.
Mm. Mm. Yeah, of course.
Kwa sababu hata wenzetu wakina Rihanna sidhani kama rais wao amewahi kuwafanyia kitu kama hicho.
Ambayo kufanya hiyo kitu kama hiyo
Ehe. Kwa hiyo naweza nikasema mimi ni msanii wa kike wa kwanza duniani kuvalishwa kofia na rais.
duniani.
Ni kitu kikubwa sana.
Mm. Mm. Hongera sana kwa hiyo.
Tena ukizingatia rais wetu Magufuli, watu wanamchukulia sio mtu yule wa mtu serious, lakini kafanya tukio I say
Magufuli, watu wanamuogopa, mtu serious. Mm. Mm.
acha tu. Yaani acha. Yaani hata nilivyokwenda kupiga kura, mimi nimeenda kituo cha kupiga kura saa 11 alfajiri kutimiza haki yangu ya.
Mm. Mm. Kwenda kutimiza haki yako ya msingi.
Na nilikaa nikasema nataka niwe wa kwanza, na nilikuwa wa kwanza.
Mm.
Sikutaka niwe ile ya kwanza huko kwa sababu nina jina, nikifika pale nivuke watu.
Ah.
Yaani niliwahi kweli kwamba kila aliyekuja kanikuta.
Hongera sana kwa hiyo.
Asante.
Wakati unanipa story kuhusiana na safari yako ya kampeni, ya kufanya kampeni na vitu kama hizo, ulizungumzia mimi mwanamke, yani ulizungumzia hukufikiria pengine zile kofia wangepewa wanawake ati kwa mara ya kwanza kabisa uliona walivyopewa wanaume ukasema basi itakuwa ni wanaume. Kwa nini umekuwa na hiyo image? Hii unaiwekaje? Yani kwa nini mindset nyingi inaonekana ni wanaume kwanza na sio akina mama?
Yani nilivyoichukulia tu mimi nilijaribu kuifikiria labda kitamaduni za makabila.
Mm. Mm.
Kitamaduni za makabila nilijaribu kuifikiria hivyo. Nilifikiri tu, lakini si kwamba ni kitu ambacho nilikuwa na uhakika nacho.
Mm. Mm.
Na ndio maana hata alivyoniita kunivalisha ilikuwa ni surprise kubwa sana kwangu, na nikaona ni kitu kikubwa.
Mm.
Mimi huwaga nasema ni zaidi ya tuzo.
Mm.
Natoka nimeanza muziki wangu sijawahi kupata tuzo, ila Mheshimiwa Magufuli amenipa tuzo.
Amekupa tuzo.
Na ni tuzo ya haki na ni tuzo ya ukweli mbele ya mashabiki wangu.
Mm. Mm. Tuzo kutoka kwa mkuu wa nchi.
Yaani tuzo haina longolongo, kwa sababu nilizunguka show kadhaa, aliniona, hakukurupuka tu.
Mm. Mm.
Alishaniona show kadhaa huko nyuma. Nikipanda balaa likiamka linaamka kweli, watu kweli, zungusha uwanja mzima.
Mm.
Yaani hata yeye mwenyewe yani hivyo.
Mm.
Ndio maana ikafika hatua akanivalisha kofia.
Ile kofia.
Lakini mimi kufikiri kwamba huenda wanawake hatuvai, ni mimi mwenyewe tu niliwaza.
Mm. Kwa sababu ndo kitu che
Nikahisi labda kwa sababu ni kofia, pengine sisi wanawake hatutavaa.
Hamtovaa mkapendeza.
Ehe, pengine labda angekuwepo mama anatembea, Mama Janet labda na yeye yupo kwenye kampeni, pengine labda angetuvalisha sisi vitenge.
Mm, mm, mm,
Umeelewa? Yaani nilikuwa nimejiwazisha tu, sikuwaza kama na sisi tunaweza tukavaa kofia.
mm, mm,
Lakini kumbe na sisi pia tulikuwa tuna uwezo wa kuvaa kofia. Ni heshima kubwa sana ametupa.
mm. Oh yeah.
Sana sana kabisa.
Mm.
Yaani ametuonyesha ni jinsi gani kwamba sisi sote ni wa thamani. Sisi sote tunaweza, haijalishi ni mwanamke ama ni mwanaume.
Snura ni moja ya wasanii wa kwanza waigizaji ambao walitoka kwenye sanaa ya kuigiza na kwenda kwenye muziki ama waliona fursa ya upande wa pili. Ni namna gani ambavyo unafaharika na hiyo kitu, na nataka uniambie sasa hivi mafanikio yako baada ya kutoka kwenye kuigiza kuja kwenye mziki, ukaamua kuweka nguvu zako kubwa kwenye mziki, imekulipa vipi?
Sipendagi sana kuzungumzia mafanikio yangu kwa sababu ni maisha binafsi.
Mm.
Kuna mafanikio ya maisha ya hadharani. Unajua sisi tuna maisha mawili kwa kila mtu jinsi ambavyo amejipangia.
Mm.
Kwa mimi nilivyojipangia, nina maisha ya hadharani na nina maisha ya ndani. Kuna utofauti hapo. Na ndio maana hata kwenye mahusiano niliwahi kujaribu nikaona kama nimekosea pia. Nikaachana na hizo habari.
Mm.
Na hata niliyekuwa naye sasa nilikuwa najaribu kuweka kwa sababu yeye pia ni mwanamuziki, wakati mwingine labda anataka kutoa kazi. Ndio hivyo, labda naweza nikafanya hivyo ili kazi yake itoke na yeye iende, au mimi nitoe kazi iende hivyo.
Mm.
Lakini asilimia kubwa napenda sana maisha yangu yabaki kuwa yangu. Maisha ya sanaa yabaki kuwa ya sanaa. Kifupi, je, swali lako nitalijibu hivi. Muziki umenipa mafanikio makubwa. Nalea familia kiujumla.
Mm.
Kila hitaji la familia linalotakiwa linatoka kwenye muziki wangu. Kila hitaji langu linatoka kwenye muziki wangu. Na baadhi ya ndoto zangu ambazo zimeanza kutimia zinatoka kwenye muziki wangu.
Mm.
Yeah.
Kwa hiyo imekupa nafasi kubwa sana kupiga hatua moja kwenda mbele.
Yeah, imenipa nafasi kubwa sana.
Mm.
Sana sana sana. Na hata sanaa yangu ya uigizaji ndo sanaa mama ambayo imesababisha sanaa ya muziki kunipa mafanikio.
Mm.
Kwa sababu sanaa ya uigizaji ndio ilisimamisha jina la Snura.
Mm.
Muziki kama muziki ulishindwa kutoa jina la Snura, ulishindwa kumtoa Snura.
Mm.
Lakini nilipoingia kwenye uigizaji, sanaa ya uigizaji iliweza kumtoa Snura na jina likatambulika, watu wakajua Snura ni nani na anafanya nini. Ikawa rahisi kurudisha muziki ambao umeleta mafanikio.
Mm. Mm.
Kwa hiyo sanaa zote mbili zina umuhimu.
Zina umuhimu.
Yeah.
Kwa upande wa kwako, kwa experience ambayo saizi unayo kwenye upande wa singeli, kwa wewe unafanya singeli mara nyingi na singeli pia imekupa fan base nyingine kubwa zaidi. Nataka kujua upande wa changamoto ya wasanii wa kike wa singeli hasa ambayo wanakumbana nayo ni ipi?
Kwanza nisikitike hakuna wasanii wa singeli kwenye wa kike.
Mm.
Namjua mmoja tu, ndo nimewahi kumsikia mmoja. Lakini sijaiona tena msanii mwingine wa kike wa singeli. Ila changamoto mimi nafikiri sio kubwa. Changamoto ni zile zile za kawaida kama ambavyo nilikuwa nafanya muziki wa Bongo Flava. Hakuna kitu ambacho kimezidi labda huku ikawa kuna changamoto, hapana.
Mm.
Bali ni wewe tu namna gani unaweza kujituni, kubadilika, kuendana na ule muziki unaofanya.
Mm.
Kuanzia unaporekodi mpaka unapofanya video mpaka unapokuwa kwenye stage.
Mm.
Kwa sababu leo hii mimi nitakaposimama kwenye stage nikaimba Majanga ni tofauti na nitakaposimama kwenye stage nikaimba Chuzi Limemwagika.
Mm.
Naweza imba Majanga mpaka nikashuka pale sijasweti hata kidogo. Nikashuka vizuri kabisa.
Mm.
Lakini nikipiga Chuzi nikishuka pale kama nimemwagiwa maji. Hapo ndo utaona utofauti wake.
Okay.
Ni kwamba muziki wa singeli nikiwa kwenye stage kazi yake inayopigika ni kubwa.
Mm. Ukilinganisha na kule.
Tofauti na muziki wa Bongo Flava kutokana na aina ya muziki ulivyo.
Mm.
Ni kama ninavyokuwa studio kwenye kurekodi. Nitakavyo rekodi muziki wa kawaida wa Bongo Flava na nitakavyo rekodi singeli ni tofauti.
Mm.
Singeli iko hivi baba. Hivi lazima uamshe.
Mpera mpera. Lazima watu wazunguke.
Lazima uamshe.
Lazima chuzi limwagike.
Limwagike. Ehe.
Sawa. Kumekuwa na maneno mengi sana ambayo yanasemekana mtaani na pengine yanaonekana pia kwenye maisha ambayo wasanii mkiwa mnaishi, hususan mvutano kati baina ya wasanii wa kike na wa kike. Hii kwako inakuwaje na unafikiria Hasa tatizo ni lipi ambalo linapelekea kuwa na mvutano, wasanii wa kike msishirikiane?
Panapokuwa na mvutano ama panapokuwa na tatizo baina ya msanii wa kike na wa kike, sidhani kama ukike ndo unaosababisha hapo. Naomba nieleweke, siku zote ni roho ya mtu, haihusishi jinsia. Na nikisema haihusishi jinsia, naweza nikakuuliza hakuna wasanii wa kiume wana bifu?
Wapo.
Wapo, eh? Hapo utanielewa kwamba haina jinsia, bali ni roho ya mtu.
Jinsia.
Anaweza kuwa mwanaume, anaweza kuwa mwanamke, akawa na hilo tatizo. Kuna mwingine hapendi kuona mwenzie anamzidi. Umenielewa? Hata kama wanafanya mziki wa aina moja. Tena wanapofanya mziki wa aina moja ndo kabisa. Kwamba akiona mwenzake anaenda, nyimbo yake kali imetoka, anaweka chuki. Kitu ambacho sasa anashindwa kuelewa kwamba mtu ambaye unafanya naye mziki mmoja anapotoa nyimbo ikaenda, wewe unatakiwa kufurahia kwa sababu mziki wenu unasogea. Kesho na wewe utatoa kali. Mnazidi kuupa jina mziki wenu ambao mnaufanya, ama mnazidi kuipa jina nchi yenu. Umenielewa? Leo Snura akafanya vizuri katoka Tanzania. Kaja msanii mwingine kafanya vizuri katoka Tanzania. Tunaikuza nchi yetu. Jina linakuwa kubwa. Tunaonekana Watanzania bwana wako vizuri. Hawatasema Mtanzania mmoja huyo, anaimba vizuri. Watanzania wako vizuri sana kwenye mziki huu. Watanzania sasa hivi ndio wanafanya vizuri kwenye mziki. Watanzania wako juu East Africa. Tunapata sifa kwa umoja. Yaweza kuwa aliyepeperusha bendera ni mmoja tu, lakini tunachanganywa sote tunapata ile sifa. Kwa hiyo ile ni roho ya mtu na kushindwa kuelewa. Kwa sababu pia ukija hata kiimani, unapomtakia mwenzio kheri, Mungu anakupa kheri mara mbili. Unapomtakia mwenzio shari, nawe shari zitakurudia tu kwa namna yoyote, ila we hutoelewa kwamba ile shari uliipata kwa sababu ulimuonea choyo chombo. Ndio maana na wewe ukaipata ile shari. Ni sawa na mtu umpe pesa kwamba nitakurudishia kisha akakudhulumu, wala usipate shida, mwachie Allah. Kwa hiyo ukiwa na imani huwezi kuwa na hiyo roho kabisa.
Hapa katikati ndani ya huu mwaka 2020 kulitokea mvutano kati yako na Shilole. Moja ya komenti ambazo za wadau mbalimbali ambao walikuwa wanajaribu kutoa maoni yao juu ya kile ambacho nyie mlikifanya ni wewe kutoa wimbo wakati ambao Shilole ametoka kukuongelea na ile issue ikaenda viral, watu wengi wakareact dhidi ya maneno ya Shilole kwako, alafu wewe ukatumia ile nafasi kutoa wimbo. Na baadaye pia ukawa unafanya interviews, unazungumza namna gani ambavyo umeguswa. Ulifikiri ilikuwa ni nafasi sahihi kwa wewe kutoa wimbo katika wakati ambao ulikuwa unahitaji watu waone namna ambavyo mwanamke mwenzako amekusema vibaya?
Cha kwanza kabisa, kutoa wimbo ni kazi yangu, kwa sababu muziki ni kazi yangu. Na kipindi kile ilikuwa karibu kila sehemu naitwa interview, watu wananiita interview. Basi kuliko twende tu tukapige umbea, niende na biashara yangu, nikauze na biashara yangu, si akili tu ya kibiashara.
Ndio.
Eh? Ehe, ilikuwaje? Basi kana hivi nimekuja na karanga zangu hapa, yule naye kanunua, huyu kanunua. Nikitoka hapo nishapiga umbea, nimemaliza, sina na hela zangu, watoto wangu wanakula ugali nyumbani. Yeah.
Ndio ilivyokuwa.
Nadhani nijibu ni hivyo.
Ilikukata kiasi gani kwa mtu kama Shilole kuzungumza vile mbele ya hadhara?
Kunikata ilinikata kwa sababu mimi pia ni mja na roho, na ilikuwa ni surprise, sikutegemea kutokewa na kitu kama kile. Kulikuwa na watu wengi, kulikuwa na viongozi, kulikuwa na watu wanaangalia kwenye TV. Nilijisikia vibaya, lakini niliweka subira kwa kunyamaza. Kunyamaza pia kuna kuwaga na maana kubwa sana. Kunyamaza kutakufanya utafakari, usikurupuke. Kunyamaza kutakufanya ujue mwenzio amemaanisha nini. Ukikurupuka unaweza jibu vibaya alafu usielewe mwenzako alimaanisha kitu gani kwa sababu umekurupuka. Lakini ukinyamaza unapata muda wa kutafakari, unapata muda wa kufikiri. Unatuliza pia jazba. Ili hata ukija kufanya kitu unakifanya kwa usahihi. Kwa sababu hasira wakati mwingine humfanya mtu akafanya jambo baya. Kwa huwa sipendagi sana kuruhusu hasira zangu zipande. Hata kama nafanyiwa jambo baya huwa napenda kutulia kwanza. Ndio maana nilinyamaza kimya, sikujibu chochote. Sababu pale nilipokaa nilikuwa na uwezo wa kuwasha mic na nikajibu. Sababu kulikuwa na mic pale.
Ndio.
Lakini sikutaka kufanya hicho kitu.
Na pengine mliwahi kutafutana Nyie kama nyie mkakaa mkazungumza kuyamaliza na Shilole, maana mmekuwa ni watu wa karibu, kampeni na nini na nini.
Mimi sikuweza kumtafuta naye hakuweza kunitafuta.
Kitendo cha kuto kukutafuta pia wewe umekionaje? Ama kukiri kwamba bwana ile haikuwa issue kwako, kwake haikuwa issue, alikuwa amesimamia kwenye kitu ambacho alikuwa anakiwaza.
Yaani kitendo cha nani kumtafuta mwenzie?
Yaani kitendo cha yule ambaye Shilole ambaye watu wengi walimlaumu yeye kwa kuzungumza kile kitu, ilionekana amekukosea wewe na yeye hakurudi tena kwako, bwana tuyamalize ya mambo.
Yeah. Unajua mimi wakati mwingine Shilole haniumizagi sana kichwa kwa sababu namjua alivyo. Umeelewa? Namjua alivyo, ni mtu wa kuongea sana, ni mtu ambaye anaweza karopoka chochote, sehemu yoyote, umeelewa? Kwa hata ambavyo hajanitafuta, nimegundua kabisa kwenye akili yake yeye wala haoni kama kakosea. Unajua kuna watu wa design hiyo. Kwa hiyo nimemchukulia hivyo kwamba ni mtu ambaye hata akikosea hajui kama kakosea. Kwa hiyo hana huo muda useme sijui wa kutafuta kuombe radhi. Kwa hiyo na mimi wala sikuwahi kuishi kwa kusubiri atakuja kuniomba radhi. Sikuwahi.
Sawa. Nataka kufahamu wewe ni moja ya wasanii ambao umeshawahi kukumbwa na janga la kufungiwa ngoma kazi kutokana na misingi pengine ya wizara husika ambazo zinajiwekea. Ile Chura ni moja ya ngoma ambayo ilifungiwa video yake kutokana na kutokuwa na maadili yanayoendana na tamaduni za ndani, by the way. Nataka kufahamu kwanza ile ilikugharimu kiasi gani kuweza kukubaliana na ile situation, na ulijifunza kipi kutokana na yale mazingira ambayo yalitokea pale?
Vya kujifunza vilikuwa ni vingi. Gharama pia nimegharamika kwa sababu video nilishuti kwa gharama. Mwisho wa siku ni sikupeleka kwenye TV, na lengo la kutengeneza video ilikuwa sio kupeleka kwenye TV. Ilikuwa kuweka YouTube tu. Lakini pia nikatakiwa kuitoa kwa maana kuna pesa ambazo nilikosa. Unajua unapofanya biashara yako unategemea faida. Kwa hiyo nikakosa faida ambayo niliwaza ningeweza kuipata. Lakini pia nimejifunza vitu vingi, vitu ambavyo maadili hayataki. Kwa hiyo najaribu kupambana navyo. Toka ilivyotoka Chura mpaka sasa, nadhani watu wanaona kama nimepambana navyo sana.
Unajitahidi.
Najitahidi sana.
Snura ni silaha yake nini kwenye mziki wake wa hususani wa Uswahilini, mziki wa wananchi wa kawaida? Silaha yake ni nini?
Silaha zangu ni mbili. Ngoma kali, kucheza.
Kucheza.
Yeah. Sababu kutoa ngoma kali alafu uchezi, hata watu wangu pia huwa wakimwona Snura au hata kusema kuna show Snura yupo, wanajua kuna kitu fulani watakipata.
Mambo ya? Yupo.
Siwezi mimi kwenye batu nikasimama kama mlingoti, nitapigwa mawe. Kwa sababu mashabiki wangu wanajua wakisikia Snura kuna jambo fulani litakuwepo.
Kuna jambo linatokea.
Ehe. Kwa hiyo hivyo vitu huwaga vinaenda pamoja.
Lile Wewe ni moja ya wasanii ambao mnapo perform unakuwa na watoto wazuri wa kike ambao wana shape zao na nini. Watu wanakuwa na mtazamo tofauti juu ya aina ya watu ambao unatumia kwenye kufanya mziki wako. Umeshapata malalamiko namna hiyo na una deal nayo vipi? Ama wewe ni mama sasa hivi pengine
Baba, nipate malalamiko hizo ndo wanafurahi. Malalamiko wakati watu ndo wanafurahi ndo wanapenda.
Watu ndo wanafurahi hivyo vitu.
Yaani mtu anipate malalamiko kwamba kwa sababu gani dancers wako wamejaaliwa.
Wamejaaliwa.
Washabiki wangu ndo wanapenda hayo mambo, ndo wanafurahi kabisa yani. Kwa hiyo sijawahi kupata malalamiko, na ningewahi kupata malalamiko basi ningeenda kutafuta vimbaumbau nikawa nao. Lakini sijawahi kupata malalamiko kwa sababu hii ni biashara. Mimi naangalia watu wangu wanapenda nini. Unachokiona nakifanya ujue watu wangu ndo wanachokipenda. Kwa sababu mimi nazunguka nafanya tathmini kila siku toka nimeanza muziki. Wakati mwingine naweza nikapanda kwenye stage kwa sababu ya kufanya tathmini ya kitu fulani tu. Mimi nishaenda kwenye stage nikasimama tu, wala sichezi. Dancers tu ndo wanacheza. Mimi nimesimama tu. Na wakaniambia wewe sio Snura, shuka, rudisheni hela zetu. Lakini nilivyofanya tu kidogo, ukumbi mzima ulilipuka.
Mambo yako.
Kwa wakati mwingine huwa nawajaribu hata kwenye nyimbo nasikiliza mashairi gani wanapenda, nyimbo gani wanaipenda, biti za aina gani wanapenda, style gani ya kucheza wanaipenda. Kila kitu najua. Mimi mashabiki wangu nikitaka wapige kelele wala hata sipati shida eti piga kelele. Najua tu nifanye nini wale wanapiga kelele.
Oh, yeah?
Yeah.
Nataka pia hapo kujua kitu kimoja kwenye namna ambavyo wewe huwa unajiandaa kufanya vitu vyako mbele ya mashabiki zako. Kuna ushawahi kupatwa na tatizo pengine promoter akashindwa kukuita kwenye show kwa sababu hiyo show iko ya mahadhi fulani na vitu ambavyo unavifanya Pengine vinaweza vikaleta taharuki katika mazingira kama hayo. Umeshawahi kupatwa na hiyo ama ushawahi kwenda kwenye ukafanya show alafu baadaye ukaja kupata malalamiko, mmetuletea Snura wenu, ona alivyotufanya hapa?
Sasa labda nikwambie kitu, na wale ambao walikuwa hawafahamu naomba pia wafahamu hili.
Mm. Mm.
Mimi kwenye show, chombo unaponipa show yako, kabla sijaja, show yako ni aina gani?
Mm. Mm.
Kuna watu wa design gani?
Mm.
Unataka nije na dancers peke yangu?
Ala.
Nicheze kidogo, nicheze sana, niliamshe?
Eh, eh.
Hicho ndio ninachokifanya. Hamna show mimi nafanya bila kuuliza. Na ndio maana unaweza ukaona hata kwenye kampeni mimi sikufanya balaa.
Mm. Mm. Mm.
Sio kwa sababu watu Snura na balaa wakahisi kwamba eti mimi nikienda kwenye show lazima.
Kila sehemu tu muda wote.
Ndio maana nikasemaje, tujifunze kujua uko wapi na nani na unafanya nini.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo sio kila show mimi nikienda nachafua tu. Hapana. Ingekuwa hivyo basi mimi hata zile kampeni singeweza kuzunguka.
Mm.
Lakini kwenye kampeni nilikuwa si unaona, naimba tu, siamshi wala nini. Nilikuwa na show juzi Morogoro ya wanawake.
Mm.
Lakini kabla sijaenda nikamuuliza, "Hey dada, show yako ina watu wa aina gani? Hivi na hivi na hivi, vipi? Tuamshe au tupige kidogo kidogo?" Ah, na ndio maana nimekuweka mida hii.
Mm.
Yaani mida hii washaondoka ondoka, amsha.
Washaondoka, kuna wenyewe.
Umenielewa? Kwa hiyo naamsha.
Okay, kuna ehe.
Lakini kuna show napataga za tofauti, si za malaria, za nini ambazo zinafanyika uwanjani mchana.
Corporate huko za nini eh? Mm. Mm.
Sichezi mimi hivyo. Nikisimama pale naimba tu, nachangamsha changamsha watu.
Mm.
Ah, tujana ba jamani, saa hizi mchana na kuna watoto.
Jamani.
Si mmeona kuna watoto hapa na watu wanakuelewa.
Mm. Mm. Yeah. Kwa hiyo kumbe kuna package, kuna ile kuna kuchangamsha, kuliamsha dude, sijui nazo zina bei pia tofauti.
Basi. Nina package tofauti. Kuna ile ya kawaida.
Mhm.
Kuna ambayo nakuwa peke yangu ipo.
Mhm.
Nikishaona hii show ni ya mchana na haihitaji kuamsha, sina sababu ya kwenda na dancers.
Mm. Mm.
Nakuwa mwenyewe peke yangu. Na kuna show ambayo naweza nikaenda na dancers lakini wenyewe wakakwambia chezeni ile katikati.
Taratibu taratibu tu vizuri. Mm.
Na kuna show ambayo bwana unachokijua wewe, hata ukiweka kichwa chini miguu juu, shauri yako.
Wewe. Sawa,
Umenielewa?
tuna ngoma hii mpya ambayo sasa hizi inasumbua. Inasumbua, inafanya vizuri. Of course nimeona audio iko YouTube, unaona comments, watu wana comments, watu wanapenda, watu wana share, lakini wewe mwenyewe pia umekuwa ukishare na sisi videos mbalimbali za watu wakiwa wanacheza wana.
Yeah.
Nataka kujua ni kitu gani ambacho unawapelekea mashabiki zako kwenye hii ngoma mpya.
Kwa sasa hivi ninachowapelekea ni wimbo tu.
Mm. Mm.
Wimbo tu waujue, waingie, waucheze, waenjoy.
Mm.
Lakini sasa wimbo kama wimbo ili uupeleke sasa akili ya kazi.
Mm.
Siwezi nikachukua simu yangu nikaanza kurekodi ya majani tu hapa.
Mm. Mm.
Chuzi hilo limemwagika nikaposti.
Mm.
Eti watu wasikilize wimbo. Sio kweli.
Mm.
Lazima nitafute chuzi limwage.
Mm.
Sasa mtu anavolishangaa lile chuzi, wimbo ndo unavyomuingia.
Mm. Ndio unavyomuingia. Kwa hiyo chuzi limemwagika ni nini? Yaani chuzi ume nyesi mna lugha ya picha? Mna chu?
Mimi lugha yangu hiyo hiyo nilosema. Chuzi limemwagika, ni chuzi ni mchuzi.
Mm.
Lakini sasa huo mchuzi ukiwa mwingi ndio yani bonge la chuzi, yani chuzi.
Mm. Chuzi lile zito la nazi limekolea, limemwagika.
Hii safu limemwagika.
Mhm.
Hebu waona hapo hasara inavyopatikana. Yaani limemwagika tayari.
Mm.
Kwa hiyo inabidi watafute wazoaji wakalizoe hilo chuzi.
Kwa kumalizia, hii ngoma ya Chuzi Limemwagika imechukua muda gani kuweza kuifanya, kuiproduce na nini na vitu kama hizo, na tutegemee video soon?
Yaani kwanza niseme ngoma ya chuzi imekwenda kama ngoma ya Chura ilivyokwenda.
Mm.
Nakumbuka Chura nilivyoenda kwa Bidadi kurekodi, nilirekodi siku hiyo hiyo na siku hiyo hiyo alifanya mixing, nikaondoka nayo asubuhi nikaiachia.
Mm. Ele?
Na chuzi ni hivyo hivyo.
Hivyo hivyo.
Nimeingia nimerekodi, kafanya mixing, kesho yake nimeiachia.
Mm.
Yaani ni ngoma ambazo sijaishi nazo ndani.
Mm.
Kwa nilivyotengenezewa beat na producer Neva Mabalaa, nikasema ile idea ya utorani sasa ndo naipiga kwenye hii ngoma.
Okay.
Chuzi limemwagika.